Tumeliwaza hakika limetimia kwa vitendo. Leo hii sisi kabla mechi haijaanza, kabla hatujagusa hata shilingi 10 ya tiketi, tayari klabu yetu imeingiza zaidi ya milioni 200 kwa udhamini tu. Yaani hata shilingi 100 ya tiketi hatujaigusa. Nazungumzia udhamini. Tumekusanya kiasi kikubwa cha fedha. Na mimi niwaombe jamani, shirikianeni na timu za Champions League peke yake. Msije mkaingia chaka mkaenda kushirikiana na timu ambazo rais wenyewe wa CAF hazijui, hatambui kama zinacheza. Mtaenda kuweka hela yenu mahala ambako itakuwa imepotea. Sponsor mpo hapa. Maana kile mmetumwa mwakilishe kampuni lakini mko upande huo huo. Msipeleke hela huko. Itapotea hela yenu. Leteni hela kwenye Champions League. Mileage, rais wa CAF mwenyewe anajua kwamba hapa kuna jambo linaendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana bwana wadhamini wote ambao mmeshirikiana na sisi kwenye wiki hii, mmetuheshimisha na mmeipa thamani kubwa hii club kubwa ya Young Africans. Nimeambiwa leo idara yetu ya masoko imewaandalia zawadi, si ndio bwana? Na tutawakabidhi hapa. Sasa kama ulitumwa itabidi tupokee, hakuna namna. Na sisi tutapiga picha hapa ukumbusho mwenzetu huyu. Jambo la pili ni Jumamosi ya kufia kichaka. Vice nilisahau, bora umenikumbusha. Jumamosi katika vitu vya msingi ambavyo sisi kama Yanga tulikuwa tunavifukuzia kwa kasi ni kufyeka hichi kichaka cha kujifanya kwamba kuna timu eti ni bora kuliko Yanga kwa sababu ya renki. Kiukweli ile ilikuwa inatuumiza kichwa ile. Mtu tunaweza kumshona goli 7 hapa, anakaje juu yetu kwenye renki za CAF? How? CAF wenyewe walikuwa wanatuuliza, hatuna majibu. Nyie Yanga hawa wanakuwaje nafasi ya 7 kwenye renki za CAF na mnaweza kuwapiga 7? Tukawa tunakosa majibu, ile confidence ya kuongea hapa tukawa tunakosa. Lakini tukasema tupeni subra, tuamini kwenye wakati. Hili jambo wala sio zito kama linavyoonekana. Kwa kuwa sasa hivi corona haipo, kila mtu ana nguvu zake, hamna anayepunguzwa punguzwa, tutaona ukweli uko vipi hapa. Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, hata tujasubiri sana. Miaka miwili mitatu, Jumamosi inshallah tutakuwa na fyekeo kubwa kulikweli. Bonge la fyekeo. Kukaa kila mtu atakaa kwenye nafasi yake. Tutakusanya pointi za kutosha, tutadumbukia kwenye nafasi tunayostahili kuwepo. Hii club sasa hivi inatakiwa igombanie huko mambo makubwa makubwa. Unaona inakuja hii club bingwa ya vilabu hii ya dunia hii. Hiyo Club World Cup. Nataka Yanga twende huko. Twende huko. Timu mbovu kama Wydad inashiriki huko na tumewanyima mchezaji hapa. Tutakuwa twende huko Yanga huko. Ilikuwa ni hatua tusogee, tusogee tufike pale. Mungu ametusaidia na Jumamosi ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo wana Yanga Jumamosi tena Vice ametupa slogan nzuri hapa. Tutaitumia hii Priva. Hii wekeni kabisa hii. Jumamosi ya kufyeka kichaka. Tunakwenda kufyeka kichaka kitutuumiza kichwa muda mrefu. Tunaondoka nacho. Kwa hiyo wananchi, kama ulikuwa huna sababu ya kuja uwanjani, hii nyingine tunakupa. Jumamosi lazima uje ushirikiane na wenzako kuiweka klabu yako mahala inapostahili. Tupande kwenye nafasi kubwa. Na hata ukiangalia zile timu 10 ambazo zipo kwenye renki pale, timu ambazo zipo Champions League nafikiri hazizidi 4 5. Wengi wameshapotea potea, wapo huku shirikisho, wengine hawapo kabisa. Kwa hiyo nafasi ya sisi kuja juu zaidi. Kwa hiyo tukitumia vizuri huu msimu vizuri, naamini hii klabu bingwa ya dunia inayokuja hiyo, kama hatutapitia hatua ya kuwa bingwa wa CAF, tutatumia hatua ya kuwa kwenye top 4 kwenye renki kule. Tukadumbukia sisi. Nazungumza hapa washangaa tunafanya press, Yanga inaenda kucheza zake na Man City huko. Wadhamini mnajaa tu. Unaona mambo hayo. Kwa hiyo tuombeane heri, twende pamoja kwenye tukio hilo.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.